Ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima kutoka eneo la Mlima Kenya sasa wamekumbatia sayansi mpya ya kutengeneza mchanga ili vyakula wanavyopanda na mimea yote iweze kutoa mazao na mavuno hitajika. Tumpate sasa mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Fresh Kinyua, mkulima wa ndizi katika kijiji cha Kariga, kaunti ya Kirinyaga, anasema nusura akate tamaa ya kilimo kufuatia athari za mabadiliko ya tabia nchi na kusababisha mazao duni. Kama wakulima wengine wadogo nchini, Fresh aliteseka kwa sababu ya kukosa maarifa.
Nilikuwa nikipanda mandizi vile tunataka, napima vile tunataka na macho, napanda upande ule ninataka. Lakini sasa niliposoma nikajua ni vizuri kutafuta ile mbegu mzuri,
Katika shamba lake la ekari 3 ambapo amepanda aina mbili za migomba, Platins na Grade 9, Freshian anajishughulisha na ulinzi na ukarabati wa udongo kama vile kulima kwa kiwango cha chini zaidi na mtandazo ili kuhifadhi unyevu katika udongo.
na zile ile kwekwe tumetoa kwa shamba siku hizi hatuichomi, hiyo majani inarudi kuwa manyua.
Mkulima huyu mwenye umri wa miaka 64 amejishindia zawadi muhimu za kuwa mkulima bora wa ndizi katika eneo hilo. Sasa anaongeza thamani ya ndizi ambapo anazichakata kuwa unga na kuzitumia kuimarisha unga wa mtama na mahindi miongoni mwa zingine.
We are promoting water use efficiency because with the issues of climate change, we really want the farmers to adopt technologies that are able to ensure that the little water that we have is used efficiently. So we installed drip lines so that now we can minimize on the water that is going to the banana.
Huko Timau, kaunti ya Meru, tunampata James Mutabara akivuna viazi. Mutabara amepanda mimea tofauti ili kufaidika na mabadiliko ya msimu na kurutubisha udongo ulioharibika. Pia anafanya uchanganuzi wa udongo ili kuboresha afya ya udongo huku misimu ya mvua ikiendelea kudidimia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Eka moja natoa tani 4 mpaka tani 5. So unaona inaenda double.
Kuwafunza jinsi ya kufanya soil testing, ndio at least ile cost watatumia kwa mashamba yao wakuwa wanaelewa.
Kuongezeka kwa uzalishaji wa chakula miongoni mwa wakulima hawa kumetokana na mafunzo ya kilimo na uhifadhi wa mazingira kutoka kwa mpango wa Central Highlands Ecoregion Foodscape Chef unaoendeshwa na hifadhi ya The Nature.
We are looking at, first of all, improving the productivity of farmers' lands. Secondly, conserving these lands.
Licha ya maendeleo yaliyopatikana katika kuimarisha uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika eneo la Mlima Kenya, wataalamu wanahoji kuwa bado kuna mipango zaidi inayohitajika ili kutunza utoshelezaji wa chakula. Margaret Kimathi, NTV.